Naam, mtazamaji, hatari inaendelea kuwakodolea macho wakazi wa vijiji vitano katika wodi ya Mata, kaunti ya Taita Taveta, ambao wanalazimika kupitia hatari kupata maji.
Na vijiji hivi vilivyo upembe mwa mbuga ya Tsavo Magharibi wamekuwa wakitumia maji ya Ziwa Jipe, ambapo hulazimika kutumia mitumbwi kuteka maji na hata kukabiliwa na hatari ya mamba na viboko.
Kate Simiyu anaarifu zaidi.
Safari yetu inatuelekeza hadi Ziwa Jipe, takribani kilomita 100 kutoka mji wa Taveta. Ziwa hili linapatikana mpakani mwa nchi ya Kenya na nchi jirani ya Tanzania, eneo la Mwanza, mkoa wa Kilimanjaro. Kinachotuleta hapa ni kufahamu jinsi wanawake wanavyoteka maji kutoka ziwa hili kutumia mitumbwi. Hapa wanalazimika kuingia ndani ya ziwa hilo zaidi ya mita 20 kutoka ufuoni kupata maji safi.
Hatari ipo kwa sababu pia kuna wanyama kama boko wako ndani ya maji, mamba, lakini inabidi tuje uchote. Pia kuna boti inaweza likajaa maji na ukaweza yani likaweza kuzama.
Sio Sara tu pekee ambayo hujitoa mhanga kwa ajili ya kutafuta bidhaa hii. Lois Mwazali, ajuza wa miaka 70, pia huteka maji hapa, ila pasipo wajukuu wake kumsaidia, yeye huteka maji machafu ufuoni kutokana na uoga wa kuingia ziwani.
Tunaingia na kuchota maji na mitungi na maboti. Saa ingine kama vile maji yamekauka, tunaingia na miguu mpaka huko ndani na viboko viko.
Mara ya kwanza niliingia ndani na kuna boko ingine alikuwa hapa. Yaani niliruka kwa boti nikaingia kwa maji nitoke nje bwana.
Kwa kila siku ya safari yao ya kuteka maji haya ya uhai, hatari ya viboko wakodolea macho.
Hatuna njia ingine ambayo tunaweza tukaitegemea kwa hayo maji ambayo wamama wanaenda kutoa huko ndani.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta haijaweza kukamilisha mradi wa mabomba ya maji safi eneo hilo, licha ya mradi huo kuanzishwa miaka 3 iliyopita. Waziri wa maji kaunti hiyo Esther Mwanyumba akilaumu uhaba wa pesa na vifaa kukamilisha mradi huo.
Idara ya maji imegatuliwa, lakini ni ile idara imegatuliwa bila resources za kutosha. Keith, ingekuwa ni upendo wetu kama county government, na tumepewa resources zote kutoka national government. Hata leo hii kupeleka maji kule GPC kazi.
Kwa sasa wakazi takriban 2500 kutoka vijiji vya Mkwajuni, Masaini, Mata, Aburi na Gregan wanalazimika kuendelea kutumia maji ya Ziwa Jipe huku wakitarajia hatua zitachukuliwa. Ndiyo changamoto ambayo inazidi kukumba wakazi kutoka eneo hili, haswa akina mama ambao hulazimika kuchota maji kutoka ziwa hili la Jipe, huku hatari ikizidi kwa kodolea macho kila siku. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka Ziwa Jipe, eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta.